Nyumbani ana kanisa, ni mama mchungaji, ni mama, yani mtu ana kanisa lake kabisa la maombezi. Akasema ngoja tufanyaje, tuingie.
Mm.
Akaanza kuingia yeye Witi. Nikafata mimi, akafata Karo. Tumeingia getini. Geti tumelirudishia tu kidogo. Tunataka sasa tufungue mlango wa kuingia ndani kwetu. Ndo mtoto kelele imewamba, unajua imewamba. Ndo analia kwa nguvu kuliko vile tulikimbia.
Mm.
Tukafunga mlango tukarudi nje.
Mm.
Tumerudi nje, simu inaita ya mganga, inaita ndani, simu tuliitelekeza sebleni wakati wa kukimbia.
Mm.
Simu ya Witi inavyoita masaa tunajuaga tu ni ule mganga, kuna mtu anapigaga muda huo.
Mm.
Sasa nani ataendea simu sebleni saa hiyo? Nikamwambia Witi kachukue, tupate nini? Tupate maelekezo, wewe mtoto wetu, mtoto wako. Enda nikachukue simu.
Mm.
Sasa ikafika sehemu tu saa hii hivi vimbanga vyenu mje muvimalize, sisi hatutaki. Witi akaenda akadakua ile simu akasema mtoto huyo hapo mchukueni, lakini usimnyonyeshe, usimpe kitu chochote. Huyo hapo mtoto. Ingia ndani, mtoto yupo kitandani. Simu zote alikuwa anaikaga loud toka alipofikaga pale. Kwa hiyo mganga vile alimwambia huyu mtoto yuko hapo kitandani, usimnyonyeshe, usikilize masharti zangu nyingine.
Mm.
Pale ndo kila mtu akabaki haelewi. Simu ikakatwa. Witi akaingia ndani, akawasha taa. Yaani akawa kama kuna ujasiri ameupata fulani hivi. Akawasha taa. Anaogopa lakini yani anaenda, lakini akamwambia twendeni, njooni. Mbona mnakaa huko, njooni, njooni bwana.
Mm. Mm.
Akafungua mlango wa chumbani akarudi tena mbio sebuleni. Mwisho akaingia. Alipoingia akakuta kweli mtoto. Akakwambia ni mtoto. Yaani si mlango umefunguliwa tunamuona yule yupo ndani chumbani, sisi tupo sebuleni. Akamwambia ni mtoto, ingieni. Ni mtoto.
Mm.
Mimi nikaingia. Kweli ni mtoto. Tena mtoto alikuwa mweupe, yani aliendana na Witi kila kitu.
Ah, Witi na alikuwa white.
Alikuwa mweupe. Nele ndo alikuwa mweupe zaidi, Witi alikuwa maji ya kunde. Yaani mtoto kama unavyomuona yupo kwenye movement zake, kwenye baby show, yani katoto kana enjoy maisha.
Kanacheza cheza.
Kanacheza cheza. Mimi ndo nikaingia nikamuona, nikamwambia Karo kuja uone. Karo akaja akaona. Mimi nikaa namwambia Witi huyo jini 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 kabisa. Yaani huyo ni jini kabisa.
Alikuwa anafanania vipi?
Ni mtoto kawaida, viungo vyote.
Yupo kawaida kabisa na viungo vyote, miguu.
Tena ni mtoto ambaye amevalishwa kikaptula, amevalishwa kinini, amevalishwa hiyo kitambaa, amewekewa na nini karatasi, amevalishwa kikaptula kifupi na kitisheti, kanga hazijamfunika. Kwa hiyo unamuona vizuri. Mnene, ana pingili pingili, mtoto wa mwezi mmoja, yani kanene, katoto kamejishika. Hakuwa amevaa kofia.
Mm.
Ana nywele nyeusi fulani zinateleza teleza, ni katoto kama katoto.
Kazuri.
Kazuri tu, yani si mbaya, honestly speaking si mbaya. Ni mtoto tu ukimuona. Nikawa namwambia Witi, yani huyu ni jini completely. Yani hakuna hesabu nyingine. Nikawa namwambia ni paka na feel kabisa, yani hapa kuna kitu ambacho sio kizuri kabisa. Nikawa namwambia. Mganga anamwambia mfunike mtoto, mbembeleze. Mimi nikamwambia Witi hapana. Yaani hapana kabisa, huyu ni jini jini jini. Lakini mama kitu ambacho mimi nilishindwa, nilikuwa excited kukiona sijakiona, nilikuwa nataka kuona ile kubadilika. Lakini ni vupu tu, mtu ameisha kuwa mtoto. Yule nyoka ameisha kuwa nini? Mtoto. Nikamwambia, nikapiga kwenye namba yangu, nikampigia, nikamwambia sasa mbona kama ni yule nyoka ndo amebadilika kuwa mtoto, mbona ni vitu vya ajabu? Akasema hapana, nilikuwa nataka kuona ujasiri wa huyo kweli anahitaji mtoto na ataweza kumlea mtoto wa madawa. Nikamwambia mtoto wa madawa ndo mtoto wa aina gani? Akawa anasema mtoto ambao anapatikana kwenye mizimu na kwa waganga. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuona ni kweli ana shida ya mtoto kiasi hicho au angeogopa. Lakini huyo sio nyoka wala nini, huyo ni mtoto wa madawa. Basi amfunike muendelee kukaa naye, lakini mwambie asimpe chochote mpaka maelekezo yangu mengine atakavyofanyaje, yatakavyotoka.
Mm. Mm.
Basi mimi nikakumbuka kipindi nipo shule, I think nilikuwa form 5, kuna mdada, kuna msichana alikuwa anaitwa Rahma. Alikuwa na matatizo fulani, matatizo yake ya mashetani mashetani, na alikuwa anasema kwamba yeye ni mtoto wa madawa.
Yeye mtoto wa madawa.
Yaani sasa mimi nilivyoambiwa huyu ni mtoto naye wa madawa, nikarelate na story ya mtoto wa madawa, niishi kumuona wapi? Nikakumbuka niishi kusikia hiki kitu. Kwa hiyo kumbe ni watu sio, nikajipa moyo, kumbe ni watu sio. Okay, nikamwambia Witi mbebe, Witi akakataa. Mbebe anakataa. Sasa mtoto anapiga nduru kubwa, yani mtoto ni analia over. Analia mpaka yani ndani yote sauti yake inawamba. Sasa na ile sauti kwa kubwa vile ndo nikasema hakuna mtoto ana nguvu ya kulia kiasi hichi. Na ndo nazidi kuambia kabisa jamani, hapa yani tuna jini jini jini.
Mm.
Huyu mtoto analia kwa sauti na ni muda mrefu. Mimi nikamchota hivi, yani si unajua mtoto ukimshika hivi natakiwa umlete karibu yako umbembeleze.
Ya una
Lakini mimi nikambembelezea huku huku hivi. Yani sikutaka hata kumsogeza. Vile tu tulimshika.
kidogo ndio ulikuwa na ujasiri jasiri kidogo.
Nilikuwa na ujasiri ujasiri kwa sababu yani sijui ni kwa sababu ya passing through a lot of that shit na yani mimi ni mtu ambaye na kuaga na kitu cha kusema tuone itakuwaje, ishatokea, okay? Ehe, tunaishi hapa hapa kwenye hii situation itakuwaje? Yani kuna hiyo kitu.
Nini kitafata?
Ehe, yani mimi uoga ikinishika sana kuna roho nyingine inaniambia it's okay. Yani ndio nakuaga hivyo. Hebu tuone kama, alafu nasemaga mara nyingi kama tulipangwa tutakufa kwa ajili ya hii kitu, basi tutakufa. Lakini kama haikupangwa hatutakufa. Mimi nikambembeleza, yani ile kumchota tu hivi akawacha kulia. Lakini sasa si mtoto unatakiwa umweke hapa hivi. Vile unamshika hivi anakaa kama anaweza dondoka. Kwa mimi nimemshikia pale kitandani na namshika tu hivi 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 na hivi. Lakini yeye mwenyewe yani ile kumshika tu hivi ndo ameanza kunyamaza. Ukimshusha kitandani ukimwacha anaanza tena. Kwa hiyo nikamshika nikamwambia Witi, mbona mimi nimemshika hana tatizo, mshike. Lakini mimi sikumsogelezesha kwenye mwili wangu, nimemshikia mbali. Basi nikamwambia Witi mshike, Witi akakataa. Basi mimi nikaanza kumsogeza sogeza kidogo. Yaani nimwangalie vizuri kama yaani ni mtoto, completely ni mtoto. Basi tukabembeleza bembeleza, tukabembeleza bembeleza. Hao wengine wako wananiona tu. Nikarudisha. Basi nikampigia kakaangu ambaye ni closet person wangu sana, nikampigia simu nikamwambia ushi kusikiaga kuhusu watoto wa madawa? Akaniambia watoto wa madawa nasikiaga, sijui kama upate watoto ukienda kwa waganga usiku huo. Mimi ajui kwa nini mimi namwambia vile, namwambia ushi kusikia story ya watoto wa madawa? Akaniambia ya niishi kusikia, lakini nasikiaga watoto wanapatikana patikana kwa waganga. Nikamwambia wanakuagaje? Anakwambia wanazaliwa tu vizuri, lakini baadaye wanakuwa sijui wana mashetani, sijui wanakuaje. Akaniambia nina rafiki yangu anaitwa Asa. Huyo Asa tulisoma naye chuo huko Kilimanjaro ushirika, alikuwa na tatizo la kupata mtoto, akaenda kwa waganga akatengenezewa sijui mtoto, akapata mtoto. Lakini alienda kumtengeneza somewhere I think Malawi. Kwa hiyo ana mtoto wake ambaye kwa mimi kwa information fupi, changanya na yule Rahma wa shule, changanya na kilichotokea pale, nikaanza kuona kama ni namna fulani hivi ya watu ipo kwenye maisha.
Ipo kwenye maisha na hawa watu hapo.
Ehe, so strange thing sana kama ambavyo mimi nilikuwa nawaza awali. Na hofu yangu iliisha baada ya yule mganga kusema, ai, mimi nilikuwa nampima tu kama kweli ako na uhitaji wa mtoto kiasi hicho. Ndio maana nikatengeneza taswira ya nyoka. Nilikuwa nataka tu kujua ni kweli ako na uhitaji kiasi hicho. Hiyo ndio ilinifuta mimi mashaka yangu yote. Nikambembeleza, nikampa Witi, Witi naye akambembeleza. Mdogo wangu yule mwingine hakuwahi shika.
Hataki kabisa.
Hakuwahi kushika siku zote, hakuwahi kumshika. Usiku mtoto tumeambiwa tumweke katikati, Witi huku pembeni, mimi nilale huku pembeni, ama kama atalala na nani, ili mradi wa mtoto akae naye. Mimi usiku nimelala, si unajua ukilala pembeni huku inafaa uangalie huku ama wapi, mimi namwangalia yule mtoto, yani namwangalia. Na hapa chini ya kitanda tulikuwa tumeweka kipande cha nondo. Waga kinakaaga ndani siku zote. Chini ya kochi, lakini mimi nikakileta hapa kitandani for any case ya kichange, nijue mimi nafanya najiteteaje.
Anaweza akarudi katika maumbile yake ya zamani.
Na mimi kwa na hofu tu hiyo, nilikuwa tu na hofu hiyo. Nawaza tu tutafute mafuta taa tayari tayari, yani mambo mengi yananijia. Mdogo wangu anasema nyie laleni tu, mimi nalala sebuleni. Akashusha godoro, adaye halali, anaangalia TV, amewasha kabisa TV, yupo macho macho. Witi nani mtoto tunamsha, hakuna mtu anasubutu kufumba jicho. Tukakaa muda ikaenda, muda ikaenda, muda ikaenda, lakini usingizi ni usingizi tu, inakuaga hivyo. Yaani usingizi ukiisha kuwa umechoka, una mausingizi yako itafika tu somewhere utalala. Tukaenda mpaka saa 12. Kumetoka mwanga, mtoto yupo kabisa, yupo. Wote sasa asubutu kumwangalia hivi hivi wala nini. Mimi nikamwambia yeye mchungulie sasa kama alikojoa ama alifanyaje. Hapa ndo malezi inaanzia hapo. Saa 12 ananiambia mimi sisubutu. Sasa mimi kila nikimshika sasa kara anakuambia jamani anzeni kabisa na bismillahi za kutosha kabla mjamshika.
Sasa natamani kufahamu hapo, kwa sababu mganga alisema mtoto huyo asinyonyeshwe, yani Witi asimnyonyeshe. Sasa alikuwa anakula nini? Alimwambia wewe anamlisha nini? Mtoto alikuwa ana survive vipi?
Bado alikuwa hajasema, bado alikuwa hajasema.
Kuko wakati huo mtoto ameonekana, kwa maana yake ndo amezaliwa hapo.
Sio mtoto kama amezaliwa leo. Ni mtoto ambaye ukimwangalia ni mtoto kama ana mwezi mmoja.
Sawa, tangu aonekane kuanzia hapo Hajala kitu chochote mpaka siku hiyo usiku, maana ilikuwa ni usiku.
Hajala kitu chochote na masharti asipewe kitu chochote. Ilikuwa usiku, yani yule paka tuseme anabadilika kila kitu paka anawekwa pale kitandani, ilikuwa kitu kaa saa 8 kama kitu kama saa 7 hivi.
Usiku. Kwa mpaka panakucha.
Muda tulienda kuona baada ya kukimbia kule, mama mwenye nyumba kusema mnakimbia nini hapo sasa hivi usiku hivi? Ndio saa tulienda kujulia kule.
Sawa. Mpaka kuna kucha.
Paka kuna kucha.
Mpaka kesho yake hajala kitu chochote.
Paka kuna kucha ile saa 12 alikuwa maelekezo na yule alisema atapiga kesho asubuhi.
Anasubiria tu maelekezo kutoka kwa mganga.
Sasa vile tumeamka sasa, mtoto tu mimi wazo likanijia, waanza sasa umwangalie mtoto kama ana nini ana nini, malezi yameanzia hapo. Na ubaya ama uzuri sasa Witi hajawahi kuwa na mtoto. Mimi watoto nimeona tu watoto kwenye kukua, sijui mtoto wa nani, umeenda kumsaidia sijui mtu amejifungua wapi, hivyo unaona tu vichanga. Na niliwahi kuwa somewhere ambako unakuwa unasaidia wale wagonjwa wametelekezwa hospitali. Yaani kuna kuaga na watu wanapelekwa hospitali wakisha kuwa wamelazwa muda mrefu ndugu anawaacha. Kwa hiyo kuna hospitali wanatoaga hizo kazi, unakuwa unahudumia wanakulipa. Kwa hiyo mimi kuonaona tuna walk pale hivi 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 na hivi, kuonaona vitoto vimezaliwa leo lini ilikuwa ni kawaida, nilikuwa naona. Kwa hiyo nilikuwa naonaga watoto hivi hivi hivi. Nikawa namwambia jaribu kumchungulia hivi hivi na hivi, nakwambia mimi sisubutu. Mimi nikamshika kidole cha mguu hichi cha mwisho nikamvuta hivi. Kwa sababu yani ule yani kumshika, yani ukimshika mtoto alivyo mlaini laini na ukipata picha ya yule nyoka yani unaona ndio huyu huyu. Kwa hiyo nikamvuta hivi kidole, tukamtoa ile yani zile nguo alizokuwa amevaa ni nguo ambazo Witi aliwahi kuzinunua na zilikuwa kwenye bega. Tukamtoa ile daso ilikuwa kama imeloa loa kama kakojoa. Tukamfuta, tukamweka nepi, tukamrudisha vizuri. Ile tumemaliza tu simu inapigwa. Ilikuwa kama saa 1 kasoro saa hiyo. Akasema kwamba, akamwambia Witi kuna dawa za unga nilikupa unakumbuka? Witi akasema ndio. Akaambiwa zikoroge na maji. Maji ya uvuguvugu unywe. Akasema sawa. Kuna dawa nyingine alikuwa amepewa nyeusi kama ya unga, akaambiwa inanywewa na uji tu. Kwa hiyo ukoroge uji uweke kwenye uji.
Hizo dawa zote anatakiwa anywe yeye Witi.
Anatakiwa anywe yeye, na alitoka nazo huko alikotoka huko Nyegezi.
Nyegezi.
Akasema mimi nataka kupika uji, nikamwambia unga huko, pika uji. Faster faster asubuhi hiyo, washa gesi, pika huo uji, weka hiyo dawa kunywa. Alianza kuchemsha ile ya maji ya uvuguvugu akanywa, akaambiwa nini? Ile ya uji apike uji uive kabisa alafu aweke akoroge. Ni nyeusi. Yaani nyeusi kama vumbi la mkaa. Akaweka akakoroga mpaka ule uji ulikuwa mweusi. Akanywa. Alivyokunywa mganga akamwambia kwamba kuna maji alimpa, maji sijui ya ziwa, sijui maji gani. Akaambia aende ayaoge yale maji. Akaenda akayaoga akarudi. Alivyorudi maziwa akaanza kutoka pale pale. Sasa sijui kama ni alikuwa anatoka kabla ule akuwa amegundua ni baada ya vile vitu. Maziwa akawa ameanza kutoka pale pale, akamwambia mnyonyeshe. Karo akasema ukisikia maswala ya Zinduna yanatokea hapa ndio leo. Utatoka mabaka mabaka hapa sasa hivi utakuwa chatu. Mimi sasa nikawa namfinyia miguu awache kusema hiyo story. Yaani yule afanye tu taratibu zake. Na pia kitu kingine mimi nilikuwa nasema afanye tu vinavyomuhusu, afike sehemu amchukue mtoto aondoke kwa mume wake. Kwa sababu au wazuri alafu yani tayari unajua ishakuwa jau jau, yani vitu ishakuwa jau jau. Kwa hiyo yule alipokuwa anamwambia sijui usitaki kumnyonyesha, nilikuwa nataka kuleta uzito mwingine hapa ambao hatutafanyaje, hatutaelewana. Akamchukua mtoto akaanza kumnyonyesha, mtoto analia vizuri, anaendelea na ratiba zake vizuri. Yaani kutoka jana usiku tulivyolala naye, asubuhi kuja kufika saa 6 saa 7 tulikuwa tumemzoea kwa ufupi. Mimi na Witi tulikuwa tuna experience fupi na yule mtoto. Tofauti.
Kasoro Karo.
Karo ndo hakutaka kabisa hilo swala la kumshika.
Karo ndo alikuwa haelewi kabisa.
Basi ilifika mchana tukapika, tukala, changanya, tuko na mausingizi, vichwa vinauma, maluelue, si unajua vitu vilivyotokea hapo kwa kichwani una kitu kama maluelue inakuaga hivyo. Mchana sasa tukawa tunasema tunalala kwa zamu jamani. Mimi naanza kulala, mimi mkae macho muangalie TV mpaka niamke. Huyu mtoto asije akabadilika hapa tukashindwa kwenda sawa. So it was like that. Mimi nikalala, nikaja nikaamka kitu kaa saa 10 hivi. Karo akasema na mimi nataka kulala. Nikamwambia wewe lala, mimi naangalia TV, akalala. Sasa ubaya Witi akasema na nataka kulala. Nikamwambia si ni mama, ingia ndani lala na mtoto wako. Funga mlango kabisa kwa ndani. Hatutaki. Sasa hiyo ilikuwa ya utani ambayo ina uoga kidogo, utani lakini ina uoga kidogo. Tukasema kama jana usiku yote hajabadilika, hawezi tuzuru.
Basi pale mimi nikawa namwambia Witi, kama mtoto umeshapata fanya utaratibu uende wapi? Kwa Neli.
Kwa mumeo.
Kwa mumeo kabla hajaja kubadilika tena hapa, kumbe ulichelewa kwenda. Basi jioni ile ndo mimi nikampigia sasa yule mtaalamu personal, nikamwambia kwa hiyo una uhakika kabisa mtoto hawezi kubadilika? Hawezi kubadilika kama utaratibu utafatwa, mambo yataenda kama kawaida. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo anamnyonyesha kama kawaida, vitu gani hatakiwi kuwekewa ama kufanyaje? Mganga akasema tu asinyolewe na shangazi. Akasema mtoto nywele asinyolewe na shangazi.
Waga kuna utaratibu wa
Kuna utaratibu wa mashangazi kunyoa watoto wa watu. I don't know kama ulishi kusikia, sijui.
ni kila sehemu ama
Mimi sehemu kote ko Nairobi, Kiambu, ko Moshi, somewhere Kondoa, Dodoma, wa mashangazi.
kwa kuna uwezekano mkubwa sana wewe pia ulinyolewa na shangazi, au mimi au yule pale alinyolewa na shangazi.
Nywele za kwanza nakwambia sijui ananyoa shangazi. Mimi nikaanza kusikia hiyo story hapo, na mimi haikuwa ngeni sana kwa sababu naisikiaga. Au nasikia labda sijui kuna mtu unapatana naye sana labda mkaka, afu mwanamke wake akipata ujauzito anaanza kukupigia simu, shangazi yake mtu kuja umnyoe mtoto. Sasa na mimi ni kitu niliwahi kusikia tena, hiyo kitu mimi nimeisikia sana Uchagani huko Moshi, nimeisikia sana mashangazi wananyoa watoto. Hata huko Nairobi, maana huko Kiambu huko Nakuru nimeisikia.
Lakini ni vile tu akiwa mdogo.
Ni zile nywele za
Nywele za kwanza kabisa kunyolewa.
kwanza kabisa. Si tu hivi nywele za kwanza. Na huko kuna sehemu Kondoa niliwahi kusikia hivyo vitu. Mimi nikawa nashika kweli vile vitu ambavyo anasema mtoto asifanyiwe. Nikawa navishika sana. Mtoto asinyolewe na shangazi, mtoto asiwahi pelekwa msibani.
Asiende misibani
Asiende misibani mpaka siku atakayosema tena.
hata akikua.
Mpaka atakavyosema tena, asiende msibani.
Mpaka sawa.
Na yule pale Witi asiwahi kunywa uji wa msibani. So unajua kuna uji wa msibani, si unaujua? Hasa Dar es Salaam huko sana huo uji, yani huko huwezi enda msiba ukakosa uji. Yaani lazima utapata kuna uji umepikwa hapo. Asiwahi kula futari ya msibani. Yaani sehemu kama kuna mfungo wa Ramadhani alafu mtu amekufa akienda kule kule kwenye msiba wakifutirisha asile. Nikamwambia kitu kingine nini, akasema mama yake asiwahi fanya mapenzi nje ya nyumba. Yaani vichakani.
Yaani nje ya nyumba ni kwa maana ya mahali wanapoishi au kuchepuka,
Eneo la porini yani. Kwenye gari sawa, kwenye nyumba sawa, iwe kwenye nyumba hata mbovu haijakamilika sawa, lakini sio kichakani.
na hata kama sio na mume wake, hata kama anachepuka atajua yeye.
Lakini iwe tu ni sehemu iliyostirika. Nikasema mbona kama masharti yanaanza kuwa mengi. Akasema na asiwahi kutoka nje uchi. Mtoto asiwahi kutolewa nje uchi, na akitolewa nje uchi atolewe kinyuma nyuma. Yaani ukiwa unatoka na mtoto uchi uje kinyuma nyuma. Yaani isije ikatokea mtoto akatolewa, yaani akiwa nje afu akivuliwa nguo akabaki uchi, sawa. Lakini mtu asije akamtoa mtoto yaani humo ndani akamvusha mlangoni akiwa uchi, yaani uchi wa mnyama, isiwahi kutokea. Tukasema sawa. Na kitu kingine alichotuambia kwamba sisi kama sisi kuna marashi alituambia tusiwahi kuyatumia. Kama tupo na huyo mtoto tusiwahi kutumia, wala mama yake asiwahi kutumia. Tukakata simu, mimi Witi akaamka nikamwambia kuna hiki.
Kuna swali hapo kidogo, labda yeye mganga kati anatoa hayo masharti, mfano swala la kutokwenda misibani ni la moja kwa moja kiasi kwamba hata mtoto akija kuwa mkubwa au ikaja ikatokea bahati mbaya sasa huyo, maana umeniambia kwamba itafika kipindi atawapa maelekezo mengine. Hakuwaza labda kuna siku huyo mganga labda anaweza akafa na hakuna maelekezo mengine, au alikuwa anaona yeye hata anajua mtoto ataishi miaka mingapi,
Hao maswali nilikuwa namuuliza mimi kama mimi. Kwa hivyo naambia kwamba mtoto asipelekwe msibani, nitawaambia tena maagizo mengine. Mimi hao maswali yalikuwa yanakuja, lakini nilikuwa naogopa kuchanganyikiwa kichwani kwangu.
au ni masharti yakuwa ya muda mfupi?
Yale masharti yalikuwa kwa muda mfupi, na mimi hicho kitu cha kwamba what if akifa nilikuwa nacho. Lakini mimi nikasema akifa tutafanya tu tuseme kama ni zoezi endelevu kwamba hakuna kwenda msibani, hakuna kunywa uji wa msibani, hakuna kutoka nje uchi. Yaani itabidi awe na huo utaratibu. Lakini mimi niliamini ni masharti ambayo atakuwa muda mfupi sana, atatoa utaratibu mwingine soon. Basi Witi alivyoamka nikamwambia unisikilize kwa masikio tena unisikilize kwa makini vile hujawahi kunisikia kabla. Usinywe uji wa msiba. Nikamwambia.
Ukavaa sasa viatu vya mganga.
Ehe. Nikamwambia usinywe uji wa msibani. Msibani nenda lakini uende peke yako. Usiwahi kwenda na mtoto msibani. Na sio msibani, msibani yani nenda na mtoto, ile nyumba imefiwa leo nenda, kesho siku ya kuzika ndio usiende na mtoto. Lakini sijui kuna msiba hivi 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 nenda naye. Lakini ile siku hii nyumba kuna mtu anazikwa leo usiende. Usiwahi kula futari la msibani. Nikawa namwambia. Sasa kama ananiambia futari la msibani kivipi? Nikawa namwambia sasa kumbuka imani yeye ni msabato saa hiyo. Na kabla ya kuwa msabato alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo vitu vingi nilivyokuwa namwambia pia vilikuwa vigeni. Nikawa namwambia usije ukala futari msibani, usinywe uji wa msibani, usifanye mapenzi vichakani, usimtoe mtoto nje uchi paka ambapo mganga atakwambia tena. Na mimi hofu yangu kubwa ile.